Line ya simu. H Maburudani, mambo ni aje?
E bwana, poa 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 sana ni
Kipande gani sehemu hii hapa?
bana, niko pande za Rock City Mwanza Mwanza hapa.
Okay, Mwanza, Mwanza.
Yes.
Okay, na home kabisa, home kabisa kabisa, home ni wapi?
Nyumbani kwetu kabisa ni Uvinza, Uvinza, Uvinza Chumbeni.
Ah, Uvinza, Uvinza pale kwenye chumvi nyingi nini?
Yeah, matajiri wa chumvi, si unajua?
Noma sana. Na Mwanza upo kimusic au upo zako tu na mbanga nyingine?
Ya Mwanza tupo kwa sababu ya mapambano yote, kwa sababu unajua huwezi kukimbia kitu ambacho unakipenda sana. Kwa hiyo mimi popote niendapo muziki nitafanya, maana ndo maisha yangu.
Okay. Kwa hiyo unaishi mwingine, lakini kwa sababu upo jijini pale unaendeleza mambo fulani vya music, au sio?
Yes, kwa tunafanya mziki sehemu yoyote ambayo tunakuwa, kwa sababu ndo maisha yetu, ndo vitu tunavyovipenda.
Uvinza muziki hauendi Mwanga?
No, mziki unaenda sehemu yoyote ile, lakini kinachosababisha mtu kumove from one another to another place ni mazingira. Unajua matajiri wengi wa nyumbani kwetu hawaamini kupitia mziki, alafu ile mtu anapokuwa anakuona fulani yule pale unafanya mziki, anakuwa ana inspire uwe tofauti na vile ambavyo anakuona. Kwa hiyo unapo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unakuwa uko free kufanya chochote.
Okay.
Hata kama ukiamua uuze karanga, uuze maji, ni rahisi kwa sababu anakuwa hamna mtu anakujua. Lakini ukifanya hivyo vitu sehemu ambayo unazaliwa, afu wanakuona ni mwanamuziki, kuna vitu fulani vinakuwa haviko sawa, mtu atakuwazia tofauti.
Yeah. Kwamba nabii akubaliki kwao, au sio?
Yeah, yani nyumbani kule wanapenda waone kitu ambacho umekipata kwamba jamaa katafuta kaleta, lakini sio utafutie pale, lazima wakuchoe.
Aha. Lakini hizo hasa unazotumia mpaka kupata hicho kitu asioni.
Yani zinapatikana, lakini unajua sisi wasanii tayari kuna mazingira ambayo watu washaona kwamba msanii anatakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo ukiwa tofauti, kuna vitu ambavyo vinakuwa viendi kwenye unyama yani.
Okay. Watu wanaamini kwamba show hizi bana ndo zinawabeba sana wasanii. Yaani mtu anapopiga show nyingi sana nini ndo zinamtambulisha msanii, lakini vile vile zinambeba na kumpa financial support vitu kaa hivyo. Vipi kwa huko Mwanza? Show zipo sana?
Ya, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, show ninafanya sana sana, japo sio za kivile kwamba tuseme si milioni 20, milioni 200. Unajua unapokuwa unatafuta kwamba ikifikia stage mtu amehitaji kwamba mimi na tamasha langu nataka Sir H Maburudani yawepo, tayari kuna mchango, kwa nini kakuona wewe asiwaone wale?
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo unajikuta unafanya tu show. Mimi nafanyaga show nyingi sana.
Okay, msanii unaingia sio haba, au sio?
Mtonyo unaingia, lakini sio kivile kama nilivyosema. Unaweza kwenda kwenye show, mtu kakuita, hujaongea naye chochote, una perform, anaangalia huyu mtu labda ana dancers, amevaa vizuri, amepanda usafiri, labda kanywa maji, kwa hiyo anajua kabisa huyu jamaa atakuwa ametumia gharama, then ana fixed pale, maisha yanaendelea.
Okay. Okay. Ni kitu gani ambacho unaamini kwamba kinamweka msanii kwenye nyota, yaani kinamweka msanii kwenye chart? Vitu gani ambavyo unaamini kwamba msanii akivifanya hivyo bwana bado vitamfanya apande chart na asishuke?
Mimi ninaamini kitu kimoja, ninaamini katika kipaji na uwezo wa mtu binafsi.
Okay.
Kitu cha pili, kujiamini kwamba yes, wewe una uwezo wa kufika sehemu yoyote ile pabila kuogopa, haijalishi watakuchukuliaje.
Kujiamini. Okay.
Cha tatu, heshima, uwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kufika popote.
Okay.
Kwa mfano, labda mi naenda radio fulani kuomba interview. Kwenye kuomba kuna kupewa na kunyimwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe, lazima uwe mvumilivu. Labda wewe unaomba, unataka ulazimishe kupewa. Unapoomba tayari huo ni msaada, manake mpaka yule uliyemuomba atakapoona kwamba that's time ili akupe wewe. Kwa unavyoforce tayari mtakosana, lakini ukiwa na subira na heshima, jambo lolote litafika.
Okay.
Cha mwisho kabisa, pesa. Money, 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 money.
Msanii lazima awe na pesa bana.
Pesa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, kuna ngoma yako hapa bwana ambayo umetuachia hapa. Ngoma inaitwa Mwache.
Yes. Yeah, ngoma inaitwa Mwache.
Naona kuna mwanadada anaitwa Rebeka. Huyu Rebeka ni wa wapi?
Rebeka ni wa Mwanza lakini ni mzaliwa wa Kibondo.
Okay. Kwa hiyo mlikutana huko kwenye shughuli za music.
Ya, tulikutana tukaona tufanye kitu kulingana na situation ambazo zilikuwa zimetokea kwenye maisha, nikaona hem tuachie mwache, kwa sababu kwa mimi jinsi nilivyoona sijawahi kusikia track kwa msanii yoyote yenye ujumbe huo. Sasa nikaona kwa nini tusifanye, na ni kitu ambacho kinafanyika sana.
Na ilikuwa ni idea yako, sio idea ya Rebecca?
Ile ni idea yangu, japo nilivyofanya na Rebecca akaniambia mimi hii story imenitokea live, nina mtoto kweli ambaye baba yake alikimbia, at the end of the day anamtaka, nimemnyima. Nikasema basi fresh.
Okay, na akaitendea haki.
Yani na wewe ulizidi mamawe, sulikuwa na mabwana wengi dadawe, omara kadi mbili, ningekuamini vipi? Ae, ae, mwache mtoto anite dadi.
Okay, noma sana. Basi acha pia msikilizaji aende kuisikiliza ngoma kali kabisa, ngoma inaitwa Mwache. Sir H bwana yuko na Rebecca. Na kwa lolote lile ambalo labda mtu anaweza kutafuta kwa mawasiliano, kuona kazi zako au kufanya kolabo na ushauri, vitu kaa hizo, anaweza kukupataje?
Ya, cha mwisho niwaambie kwamba nina album yenye madude makali. Album inaitwa Password na nyimbo 12. Unaweza ukanicheki Instagram, YouTube kama Sir H Maburudani, ila ukitaka kupata nyimbo zangu kiurahisi ingia mdundo.com, andika Sir H Maburudani, utadownload ngoma zangu zote. Na cha mwisho unaweza ukaandika namba yangu hapo 0746071150, 0746071150. Tutaongea, toa komenti zako, maisha mengine yaendelee.
Na usio noma sana. Acha tukasikilize ngoma yako, au sio?
Asante na asanteni sana watu wote wa Radio Joy.
Poa.
Okay, asante.
Radio Joy 90.5.